Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri ya The Killer Girl. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi baada ya sherehe yao walioifanya akina Killer Girl hao, yani Prince na Jessica, walivishana zawadi. Mwingine alimvisha mwenzake, yani Prince alimvisha mke wake cheni ambayo ilikuwa ina microchip, na Jessica naye akamvisha mume wake Prince akamvisha saa ambayo na yeye alikuwa ameiwekea GPRS. Basi yote hiyo ni ili kila mmoja aweze kumlinda mwenzake bila kujua kwamba hiyo itakuwa ni hatari kwa kila mmoja wao. Mr. David ndiye ambaye alishindwa kutambua huyo Killer Girl yuko wapi, kwa sababu alipomuwahi yeye basi atawaiwa yeye, asipomuwahi yeye atawaiwa, na hauwezi tena kumtumia Prince katika hili. Basi alichakachua akili yake na kuwaza kuanzia kifo cha Afande Sele, Bwana Heri, Kishoka na mwanae Laiza. Alianza kuvuta kumbukumbu ya jinsi walivyouawa. Hapana, lazima nianze kufanya uchunguzi mimi mpya sasa, alisema Mr. David na kuinuka zake. Alienda moja kwa moja hadi kwenye hoteli ambayo aliuawa Afande Sele. Alizitizama kamera na kumuona Killer Girl akiingia akiwa amevalia kofia iliyofunika uso wake vizuri pamoja na mikono hadi alipopanda lifti, na baada ya lifti akashuka akiwa amevaa nguo nyingine tofauti na wigi lililofunika uso wake pamoja na miwani mikubwa. Hata wakati anaingia ndani alikuwa akizikwepa kamera kwa kujifanya anazirekebisha nywele na kukitazama kipochi chake baada ya kuingia kwenye chumba hicho. Baada ya kuingia mle ndani alikaa kama dakika 7 tu na kutoka akiwa amevalia kama mwanzo. Hapo ndipo alipogongana na Prince aliyekuwa akipanda juu kwa ajili ya kumfuata mtu aliyeahidiana naye kuonana kwa siku hiyo. Basi Mr. David alimuona Prince akikiokota kile kitu baada ya kugongana na Killer Girl bila yeye mwenyewe kujua. Kisha alianza kumfuata lakini hakumpata. Alikitazama kile alichokiokota. Basi Mr. David alipiga pause kidogo na kumsogeza karibu zaidi ili na yeye apate kumfahamu Prince aliokota kitu gani. Alitazama kwa makini na kugundua ni ua. Aha, bado anayo ile cheni ya Tanzanite ambayo baba yake alimpatia, alisema Mr. David na kutabasamu. Sasa nimeshajua njia rahisi ya kumjua, alisema Mr. David na kutoka eneo lile, kisha kwenda kwenye hoteli ya Bwana Jumanne alikouawa. Akaenda kwa Kishoka na Laiza. Baada ya kukusanya data zote muhimu, alianza sasa kuifuatilia kesi yeye mwenyewe. Alirudi nyumbani akiwa amechoka, hakumwamini mtu tena, hivyo hakumshirikisha mtu kwenye mpango wake wowote ule mpya, kwani aliamini ndani ya nyumba anayoishi yuko anayetoa taarifa za kwa kila geli. Huku mashaka yake makubwa yalikuwa kwa Prince, kwamba inawezekana Prince anamjua Killer Girl ndo anayempa taarifa, kwa sababu Prince aliokota uthibitisho, lakini hakutaka kumwambia mtu juu ya hilo. Alirudi akiwa amechoka sana. Mbona leo upo kwenye hali hiyo? Aliuliza mkewe Kendi. Baba, nikuletee maji baridi? Aliuliza Jessica aliyeonekana mtiifu machoni pa Mr. David. Hapana mwanangu, asante. Prince yupo? Aliuliza Mr. David. Hapana, katoka, alijibu Jessica. Kaenda wapi? Mr. David. Hajanitaarifu, lakini aliniambia kuwa kuna mtu wa maana anaenda kukutana naye leo, alijibu Jessica. Hakukutajia jina la mtu huyo? Hapana baba. Sawa, nenda tu ukapumzike, alisema Mr. David na kuondoka zake akielekea ndani ya chumba chake, chumba na mkewe. Basi Jessica akiwa pale, Jasmine alimfuata tena. Unataka nini tena Jasmine? Aliuliza Jessica. Jasmine alikitoa kile kipisi cha pete ambayo Jessica alishindwa kukitupa mbali na nyumbani baada ya Prince kumfuata, akakitupa tu pale pale. Nini? Aliuliza Jessica na kumtazama Jasmine bila woga. Kipisi hichi nimekiokota ndani ya nyumba, tena hii hii na kina damu.
Nina uhakika kuwa damu hii iliyogandia hapa ni damu ya Anko Kishoka uliyemuua wewe, aliongea Jasmine. Kwa hiyo nitaenda kuipima hii damu na kuthibitisha kwamba kuwa wewe sio mtu mzuri katika familia hii, na nina mashaka kwamba wewe ndio Killer Girl, wala sio mtu unayemfahamu Killer Girl, aliongea Jasmine. Jessica alitabasamu na kucheka kisha akaweka na wambuzi. Kwa hiyo mimi ndiye nimeshakuwa Killer Girl, wala sio mtu anayemfahamu Killer Girl. Okay, umefanya vizuri kwa kukusanya taarifa ambazo huna uhakika nazo, ila chunga sana usije ukajiletea matatizo mbele ya Killer Girl, kwa sababu huwa anaua mtu yeyote yule anayeanza kufahamu siri zake, alisema Jessica na kuondoka zake. Nitakuthibitisha tu kwamba wewe ndiye, alisema Jessica. Sawa, jaribu bahati yako, alisema Jessica. Aliingia ndani ya chumba chake na kuanza kuzunguka kwa sababu sasa endapo pete ile ingepimwa, damu sio damu ya Kishoka tu, bali hata ya kwake ipo pale. Sasa itakuwaje? Alianza kujiuliza na kuamua kumpigia simu Edward. Sawa, nitajua nini cha kufanya, ondoa shaka, alisema Edward na kumfuatilia Jasmine aliyekuwa anatoka nje kwa ajili ya kupeleka ile pete hospitalini kwa ajili ya kupata uthibitisho wa kutosha. Basi akiwa ndani ya gari lake huku akikagua pete yake kwa ndani ya gari dirishani, iligongwa na Edward aliyekuwa amevalia element ya pikipiki aliyoificha uso wake. Jasmine alifungua huku akiwa bado ameishikilia ile pete. Samahani sana. Samahani dada yangu, unaelekea wapi? Aliuliza Edward. Hospitalini, kuna tatizo kwani? Aliuliza Jasmine. Ndiyo, tena kubwa sana, alijibu David. Una mgonjwa aliyezidiwa, aliongea Jasmine huku akisogeza ile pete karibu na alipo Edward. Ndiyo, na mgonjwa kule. Ehe, sasa akawa kama vile kidogo anaweweseka. Akasema mimi, aliuliza kwa mshangao. Na ghafla pete alipokonywa kutoka mkononi mwake. Pa! Asante, alisema Edward na kuondoka zake, huku akimwacha Jasmine aliyekuwa akijaribu kufungua milango ya gari yake kwa ajili ya kutaka kutoka, lakini alishindwa. Basi alirudi nyumbani akiwa amevimba kwa hasira moja kwa moja hadi kwa Jessica na kumkata kibao mbele ya Prince na Mr. David. Jessica alishika shavu alilopigwa kibao. Ha! Wa kwanza kushangaa alikuwa ni Prince. Unafikiri wewe ni nani wa kumpiga mke wangu kibao? Aliongea Prince aliyekuwa ameanza kushusha kibao juu ya Jasmine. Prince, ni salama, mwache afanye vile roho yake nataka, aliongea Jessica. Haya, sema nimefanyaje tena? Aliuliza Jessica. Nilidhani uko mwenyewe, kumbe uko na watu wengine unaowatumia wakukamatie watu ili wewe uende ukawaue tu, alisema Jasmine. Unaongelea nini kwani? Aliuliza Prince. Huyu mke wako ndiye Killer Girl, wala sio mtu mwingine, kwa maana nilipata ile pete kipisi kilicholetwa na maaskari siku ile hapa. Nikamwonyesha yeye mwenyewe kwamba naenda hospitali, lakini kabla sijafika kuna mtu alikuja akaninyang'anya ile pete na kukimbia nayo. Ina maana hayuko mwenyewe huyu na ana wenzake. Hebu kesho uende ukapimwe malaria, maana unavyoonekana unavyoongea tu kwanza. Yaani hata havina maana, alisema Mr. David na kuondoka zake. Basi Prince alimshika mkewe na kumuongoza njia ya kwenda chumbani. Mpuuzi wewe, unanipiga mimi? Nitakuonyesha, utapata adhabu zaidi ya hii, alisema Jessica, lakini kimoyomoyo tu. Basi wakati Jasmine akiwa katikati ya ndoto, ghafla usingizi ulikata na alishangaa baada ya kumwona Jessica mbele akiwa amevalia mavazi yake ya kuulia watu, huku akiwa anamenya chungwa lake taratibu kabisa. Unashangaa nini sasa? Na tayari unatambua kuwa mimi ndiye Killer Girl? Aliuliza Jessica huku akiweka kisu chini na kuanza kumfuata taratibu taratibu na kisu mkononi. Kaweka chungwa lake chini. Unajua kwa nini nakuua? Kwa sababu ulinipiga kibao. Mimi sio binti wa kupigwa na binti, alisema Jessica huku akishusha kisu kwa ajili ya kumchoma. Hey. Basi Baada ya kufanya hivyo, Jasmine alishtuka na kuanza kuhema kwa nguvu. Ah, vipi umeniota kwamba nimekuja kukuua? Aliuliza Jessica aliyekuwa ameshikilia kisu mkononi. Ndiyo, nimekuja kukuua sasa. Jessica alishusha kisu chake chini na hapo Jasmine alishtuka tena. Kumbe alikuwa akiota ndoto juu ya ndoto, wala Jessica hakuwa hapo kama alivyoota yeye. Ah, alijitazama kifuani kwake na kugundua kwa yuko salama kabisa. Sasa alianza kumwogopa Jessica. Mr. David bado alikuwa akizifuatilia kwa makini hatua za kila gele alipopitia kuwaua wenzake. Wakati akirudi nyumbani, alimuona Jessica akiwa na Edward pamoja na waziri kwenye gari lao, sehemu tofauti kabisa na pale nyumbani. Imekuwaje Jessica anaongea na waziri? Tena na huyu waziri anawezaje kumuita Jessica na kuongea naye? Kuna ajenda gani ya siri kati yao? Alijiuliza Mr. David na kupaki gari lake pembeni sasa. Baba, lakini kwa nini usijitambulishe sasa kwa Prince? Kwani naamini Prince atakuelewa kwamba uliondoka na kumwacha yeye na mama yake kwa ajili ya kutafuta maisha, alisema Jessica. Ni kweli nitamwambia, lakini itakuwa vigumu kwa yeye kunielewa mapema na hataweza kuniamini pale nitakapomwambia kwamba mimi ndiye baba yake na Mr. David yeye ni mtu tu anayehusika na mauaji ya mama yake. Hawezi kabisa kuniamini kwa sababu Mr. David alimlelea kwa kumjali zaidi kuliko hata mke na watoto wake Lazaro. Pia hana kumbukumbu zozote, hakumbuki chochote pale alipo. Hivyo naweza kwenda nikamwambia Mr. David na ikawa shida juu yangu au juu yake, na sitaki kabisa kumpoteza mtoto wangu mimi, aliongea waziri kwa huzuni kweli. Baba, mimi nitakusaidia kuzirejesha kumbukumbu za Prince, kwani mpaka sasa hivi hatumii tena vile vidonge na imeshapita mwaka sasa na miezi miwili hatumii hivyo kumbukumbu. Kwa hiyo kumbukumbu zake zitaanza kurudia kidogo kidogo. Ndani ya mwezi huu unaweza zikaanza kurudi. Pia ungeniambia vitu ambavyo alipenda kuvifanya yeye na mama yake ili kumbukumbu zake zirejee japo kwa kiasi fulani, aliongea Jessica. Sawa, kwa hiyo siku gani umepanga kumalizia Mr. David ili sasa na wewe uwe huru na maisha? Aliuliza Mr. Waziri. Yeye sio mtu wa rahisi kuuawa. Kwanza ana makampuni matatu ambayo amehifadhia madawa ya kulevya ndani yake. Hivyo tungeyateketeza kwanza akiwa hai ili na yeye ajue kwamba mali sio kitu katika hii dunia, alisema Jessica. Nitakusaidia kuyateketeza yote, alisema Edward. Baada ya kumaliza kuongea walioyafanya, wakawa pale waliondoka, na Jessica alipanda kwenye gari lake na kuondoka zake. Mr. David aliwahi kufika nyumbani kabla ya Jessica. Jessica yuko wapi? Aliuliza Mr. David baada ya kufika. Yuko ndani amelala, alijibu Prince aliyekuwa hafahamu kwamba Jessica yupo ndani. Kuanzia saa ngapi? Aliuliza Mr. David. Kuanzia saa nyingi tu, karibia lisaa sasa. Una shida naye nikamwamshe? Umesema lisaa? Ndiyo lisaa. Kwani kuna nini baba? Alizungumza Prince. Hapana, hamna kitu. Kwa hiyo hajatoka kabisa? Aliendelea kuzungumza Mr. David. Hapana, hajatoka kabisa ndani, kwani muda wote niko hapa, alijibu Prince aliyekuwa akiendelea kutizama laptop yake. Mr. David aliingia ndani ya chumba cha kina Prince kwa kutazama kama yupo Jessica. Alitazama kitandani na kuona kama kuna mtu, hivyo hakujali sana, aliufunga mlango. Na wakati anafunga mlango ndio Jessica naye alikuwa akiingia kupitia dirishani bila mtu yeyote kumuona. Basi Jessica aliita Mr. David. Baba, aliitikia Jessica. Vipi mkutano wako wa leo wa wewe na waziri? Ulikuwa unaongelea nini? Aliuliza Mr. David aliyekuwa akila chakula. Jessica alishtuka na kumtizama Mr. David. Unaongelea nini baba? Aliuliza Jessica aliyekuwa hafahamu kwamba ameonekana na Mr. David. Leo majira ya saa 9 ulikuwa wapi? Ndani nikiwa nimelala. Hajatoka kabisa, hujatoka kabisa leo, si ndio? Aliongea Mr. David. Ndiyo baba, kwani kuna tatizo? Aliuliza Jessica. Hapana, hakuna tatizo. Huku anaendelea zake kula. Jessica alihisi kuna kitu Mr. David anakifahamu.
ila hataki kumwambia. Basi Jasmine naye aliwatazama wote wawili. Alivyoona Mr. David anaanza kumtilia shaka Jessica, na yeye aliona ndio njia sahihi ya yeye kukubalika kwa Mr. David na kumtoa Jessica ndani ya ile nyumba ili yeye abaki na Prince. Uncle, umeuliza kwamba Jessica alikuwa ndani leo kwenye muda wa saa 9. Hapana, hakuwa ndani, alitoka nje na alikuwa na waziri pamoja na kijana mmoja ninamuonaga naye hapa mara kwa mara akiletwa nyumbani, aliongea Jasmine. Una uhakika gani? Akamuuliza. Jasmine alitoa simu yake na kumuonyesha picha Mr. David. Ina maana yule wa kitandani? Hakuwa yeye, aliweka tu nguo pale, alisema Jasmine. Aha, atakuwa na ajenda ya siri anafanya na waziri, na kingine ninahisi kuwa anamtambua kila girl kwa asilimia nyingi tu, kwani alikataa kabisa kuolewa na Prince, lakini kuna siku waziri alimfuata chuoni na siku yake ndiyo hiyo alimfuata Prince na kumwambia kuwa amekubali kuolewa naye. Hivyo hata waziri ninahisia kuna mchezo anaofahamu, alisema Jasmine. Pumbavu huyu waziri, yani kumbe yeye na huyu Jessica lao moja pamoja na kila girl, kumbe lao ni kuniteketeza mimi. Sasa hawataweza kuniangamiza wao nikisaidiana na wewe, alisema David. Sasa Mr. David kwa hasira. Sasa alianza kutilia shaka kila alichopewa na waziri. Alitizama saa ya ukutani aliyopewa na waziri pamoja na ile picha. Lazima kuna kitu ndani ya hii saa pamoja na hii picha, kwa sababu kila ninachokiongea kila girl huwa anakitambua, alisema Mr. David. Kesho alikuja na saa mpya pamoja na picha ya Prince na Jessica kubwa kabisa katika siku yao ya ndoa. Toa hiyo saa hapo juu, kwani nimeleta saa mpya na ile picha pale toa kwenye maktaba yangu nyingine ile pale ya kusomea, itoeni, nataka niweke picha ya mwanangu na mkwe wangu hapa, alisema Mr. David. Hey. Jessica alianza kuwaza sasa kama saa na picha itatolewa wakati ndio mahali wameweka kamera, hawatatambua tena jambo lolote juu ya Mr. David. Umeona? Basi akasema, baba, hii picha yangu na Prince nilikuwa naomba ikae chumbani kwetu, kwani hatuna picha kabisa kule, aliongea Jessica. Hapana, ningependa ikae hapa, alafu hii picha yangu ikae chumbani kwenu, alisema Mr. David akimkazia macho Jessica. Kweli baba, picha yako ingependeza kama ingekaa chumbani kwetu, alisema Prince. Jessica ndiye alianza kuwaza sasa, kwa sababu ndani ya picha ile kuna kamera iliyofichwa. Sasa endapo itakaa ndani kwao, ina maana kila watakachofanya na Prince kitaonekana. Basi Jasmine na Mr. David walimtazama Jessica kwa pamoja aliyekuwa anaonekana na mawazo. Walitazamana na kutingisha kichwa kwa ishara. Umeona? Basi Prince, njoo nikusaidie kupeleka hii picha chumbani, alisema Jasmine. Hapana, nitaenda na Jessica, alisema Prince. Jessica alibeba kwa pamoja na Prince huku akiwaza atafanyaje ili ile picha isifike ndani. Alijikanyaga kimakusudi na kufanya picha idondoke na kupasuka fremu yake. Inama chini na kujifanya anainama sasa anaitazama ile picha kwa huruma jamani, lakini alikuwa akitafuta ile kamera walioiweka ndani. Alipata na kuificha bila mtu yeyote kuona. Nilimwambiaga Jessica anamfahamu kila girl na waziri naye anashirikiana naye. Unaona ile picha lazima ilikuwa na kamera ndani, ndio maana akajifanya anaipasua ili isiingie chumbani, alisema Jasmine aliyekuwa amekaa pale na Mr. David ndani ya chumba chake cha kujisomea. Kweli ukimwangalia utadhani mtu mpole, kumbe huyu mtoto mbaya sana. Namfanyia kila kitu kwa heri, lakini yeye ananifanyia mimi vitu vya ajabu kwa kushirikiana na waziri, alilalamika Mr. David. Cha kufanya hapa ni kumtoa ndani ya hii nyumba au tumkamate tumpige hadi aseme kila girl ni nani. Unataka kutafuta matatizo na Prince wewe? Usijaribu kumgusa kabisa, kwani Prince hawezi kukuacha mzima. Cha kufanya hapa ni kutafuta mbinu ya kumfichua Na Prince atambue kuwa huyu mwanamke hajamuoa kwa mapenzi yake, bali kwa ajili ya kututeketeza sisi, na anashirikiana na Killer Girl. Mr. David akazungumza hivyo. Basi Jessica akiwa ndani alishangaa kuona kamera zikiwekwa ndani ya nyumba hadi nyuma ya dirisha alilokuwa anapenda kutorokea. Kwa nini mmeweka kamera hadi kwenye dirisha la chumba chetu? Aliuliza Jessica. Kwa sababu Killer Girl ana uwezo wa kufuatilia nyie, sasa kwa hiyo tumewawekea ulinzi, alisema Mr. David. Ndiyo hadi nyuma ya dirisha? Aliendelea kuuliza Jessica. Kwani kuna shida gani? Au kuna mtu anapitaga hapo kwa hiyo ataonekana? Aliongea Mr. David. Jessica alimtazama bila kusema neno tena na kuondoka zake. Prince alipata safari ya kusafiri mwezi mzima kwa ajili ya masuala yake ya biashara, hivyo alimwacha Jessica mwenyewe. Jessica alirudi nyumbani baada ya kumpeleka mumewe Prince airport. Alikuta geti limefungwa, aligonga lakini hakufunguliwa. Alipiga simu ya ndani lakini hakuna mtu yeyote aliyepokea simu yake. Sasa mimi nitafanyaje? Endapo nitaondoka tu watatambua kwamba siko ndani, na sasa hivi wananitilia mashaka sana, nitabaki hapa hapa, aliongea Jessica na kutafuta sehemu ya kukaa karibu na getini. Una uhakika kuwa plani hii itafanya kazi? Aliuliza Mr. David wakiwa ndani huku akimtazama Jessica kupitia kamera. Ndiyo, nina uhakika ataondoka tu, haitazidi masaa mawili na tutamtafuta huko huko tujue anaelekea wapi, alisema Jasmine. Sawa, lakini Prince akitambua hilo tutakuwa mashakani, alisema Mr. David aliyekuwa akimhofia sana Prince. Basi masaa yalipita na Jessica alikuwa amekaa pale pale na hatimaye usiku ulifika. Alikaa mpaka ikafika saa 5 usiku bado hakufunguliwa geti. Alifikiri aende kwake lakini roho ilimsuta. Ndani ya nyumba ya Mr. David alikuwa amelala na akashtuka kutoka usingizini. Vipi, tayari umeshamwambia mlinzi amfungulie mlango? Ndiyo, alijibu mkewe Kendi na kumfunika vizuri. Mr. David ambaye na yeye alikuwa aliendelea kulala zake bila kwenda kuthibitisha. Utalala hapo leo mpaka kesho asubuhi ndio utaingia ndani, alisema Jasmine aliyekuwa na mpango mmoja na Kendi. Atumfungulii. Basi kulikucha asubuhi na geti lilifunguliwa. Samahani jamani, sikujua kama ulikaa hapa usiku kucha, pole lakini, aliongea Jasmine akimpapasa papasa Jessica nguo. Jessica alimtazama na kuingia zake ndani bila kusema neno lolote. Jasmine alimtega na kumfanya adondoke chini. Oh, samahani jamani, uangalie mbele wakati unatembea, alisema na kuondoka zake. Jessica alimtazama na kuinuka eneo lile. Huna siku nyingi utaingia kaburini, alisema Jessica kwa jazba na kumtazama Jasmine kimoyomoyo. Haya basi, naomba tuishie hapa. Tukutane kwenye episodi inayofuatia tuweze kujua nini kitafuata. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.